Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha wachezaji wetu wa Simba, viongozi wote pamoja na mashabiki walioandamana na timu ya Simba, niwakaribishe hapa Afrika Kusini. Ni kweli tulikuwa pamoja tukiwapokea siku ya tarehe 11 walipofika. Wito kwanza tuna matumaini makubwa sana ya Simba kushinda, na tumeona hiyo kwenye mudi za huko mitaani kwa sababu tumeshaanza kufika. Naona mashabiki wa Kaizer Chiefs wameshaanza kuwa na wasiwasi. Na Watanzania tuliokuwepo hapa wakiongozwa na ubalozi, kwa kweli wote tunawatakia mafanikio makubwa sana Simba, na hatuna wasiwasi siku ya tarehe 15 wataweza kushinda. Hatuna wasiwasi huo kwa sababu tumeona jinsi walivyoweza, wamepita vikwazo vingi sana. Mimi nafikiri Kaizer Chiefs huwezi kulinganisha na Al Ahly. Unajua Tanzania tulikuwa tuvuki kabisa vikwazo vya Misri, lakini Simba Sports Club imevuka kirahisi zaidi. Sitegemei Kaizer Chiefs wanaweza wakafua dafu kwa Simba. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri kwenye hii first leg ambayo na uhakika wataendelea na mentality ile ile ya kwao, attacking football. Kwa kweli tukipata away goals mapema then tuna uhakika kabisa. Mategemeo ya wengi kwa kweli hapa na labda niseme tu kwa mashabiki wa hapa Afrika Kusini, tulianza kujiandaa hata kabla ya draw hii. Unajua ile draw iliyopita ile kulikuwa na uwezekano kwamba vile uwezekano wa kukutana na timu mojawapo ya hapa, kwa sababu walikuwa na timu mbili hapa, Mamelodi Sundowns na hiyo Kaizer Chiefs, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo tulijua safari hii ni lazima, na kama kwa kweli tungekuwa tuna mashabiki yani mashabiki wanaruhusiwa kuingia uwanjani, tulishaanza kuongea na Mamelodi Sundowns mashabiki wao kwamba bwana, lazima tunataka support. Kwa sababu unakumbuka Mamelodi Sundowns walikuja Dar es Salaam walipocheza kama neutral ground na tuliwapa support. Walipofika tu hapa tukaanza mazungumzo nao. Mnajua ndio mambo yenyewe kwamba bwana lazima sasa bahati mbaya ni kwamba mashabiki hawatakuwepo uwanjani, lakini kwa kifupi ni kwamba tulikuwa tumejiandaa sana. Ni bahati mbaya hatutafika uwanjani kwa sababu ya sheria za hapa haziruhusu kwa sababu ya COVID, lakini bado watu watakuwepo na ubalozi, baadhi ya maafisa wa ubalozi watakuwepo, na tuliokuwepo nafikiri bado tutapata nafasi, na nitapata nafasi vivi ya kuongea nao tena wachezaji kabla ya mechi ili tuweze kuwapa nguvu zaidi. Lakini kwa kweli kwa performance yao walioonyesha muda wote na mentality yao ya ushindi, hatuna wasiwasi kabisa na mechi ya Jumamosi.
Labda neno lako la mwisho katika kuwatakia heri wachezaji, mashabiki na viongozi.
Mimi nawatakia kila la heri kwa kweli wachezaji na mashabiki wote ambao nafikiri wako Simba, na hiki ni kipindi ambacho sio swala la Simba au Yanga. Yaani tuone tu kwamba jinsi Simba inavyotangaza nchi yetu, hivi ndio tunavyotaka kwamba timu zingine zote ziweze. Ushabiki tunawacha kule kule kwa Mkapa, lakini siku hizi hapa kwa kweli tunazungumzia ni timu gani inatoa, na timu moja wapo ni hii Simba. Kwa hiyo ningeomba washabiki wote tuwe nyuma wachezaji wa Simba. Wanajitoa sana, wengi wako very professional, nimekutana nao wengi, wote wako focused na mechi ya Jumamosi, na tuendelee kuwaombea wote, tutakuwa pamoja na inshallah nafikiri tutashinda hiyo.